Huwezi kuamini kwamba huyu ni mama wa watoto watatu. Ndiyo, umenisikia kwa ufasaha. Ana watoto watatu na hawajui baba zao ni kina nani. Inawezekanaje jambo kama hili? Lakini kabla hujamhukumu, sikiliza kwanza kwa umakini hadithi yake. Mama huyu alikutana na wanaume watatu tofauti ambao walimtelekeza baada tu ya kumpa mimba. Ulemavu wa mwili wa Florence umeathiri vipi mtazamo wake kuhusu ulezi wa watoto, na ni mbinu gani ametumia kushinda changamoto ambazo anakumbana nazo anapowalea watoto wake? Leo tuko Uganda, katika lulu ya Afrika. Tunamtembelea mwanamke huyu wa kipekee aitwaye Florence, na atatusimulia safari yake ya kipekee iliyomfanya kuwa mama wa kipekee hadi hii leo. Florence anafahamika pia kama Baby Face, na hiyo yote ni kutokana na umbo lake dogo pamoja na sura yake. Ukiangalia unaweza kudhani ni msichana mdogo tu wa miaka 18, lakini ni mwanamke wa miaka 35, tena mwenye watoto wake watatu ambao ni wazuri sana. Huyu hakuolewa na kila mtoto wake ana baba tofauti. Kwa bahati mbaya, waume wake wote walimwacha mara tu baada ya kumpa mimba, jambo ambalo limemwacha akiishi maisha ya mateso siku zote. Kwa kuwa sina mwenza wa kunisaidia kulea watoto wangu, maisha hapa yamekuwa magumu sana. Napambana kuwahudumia na kuwalipia ada ya shule, na kutokana na kwamba ni mlemavu wa mwili, basi kila ninapotembea mitaani, baadhi ya watu wamekuwa wakinikwepa na kutokutaka kukaa karibu na mimi. Hapo awali iliniuma sana, lakini kwa sasa nimezoea. Nimekubali kwamba nilizaliwa na ninaishi tofauti, ingawa najiona kwamba mimi sio tofauti na wengine. Florence amezaliwa na hali ya tofauti kabisa na wengine, na pia hali hiyo inapelekea au husababisha mifupa kuvunjika kwa urahisi. Mara nyingi hali hiyo hupelekea mifupa kuvunjika kwa urahisi, yani bila sababu yoyote, na pia inaweza ikakuacha na majeraha madogo madogo. Mama alisema kwamba nilizaliwa hivi na nilipata shida sana kunyonya katika miezi ya mwanzoni, lakini inasemekana mama hakuwahi kuwa na furaha baada ya kunizaa kutokana na hali hii ambayo niko nayo hii leo, na hali yangu ilimletea matatizo mengi, kuanzia kuachwa na mume wake pamoja na familia yake muda mfupi tu baada ya kunizaa. Jambo hilo lilipelekea yeye kukosa makazi mpaka pale alipoolewa na mwanaume mwingine ambaye nilikulia kwake. Aliishi maisha ya kawaida kama Waafrika wengine, huku akiwa na mtoto wake mdogo hadi pale mama yake alipofariki. Na baada ya mama yake kufariki, watoto wote wakaenda njia tofauti, yani wakatawanyika. Na hapo ndipo maisha magumu yalipoanza, kwa sababu hakuwahi kupata fursa ya kusoma hata kidogo. Kutokana na hilo, akaanza yeye mwenyewe kujitafutia riziki mitaani. Nilianza kujitafutia riziki nikiwa kama dada wa kazi tu kwenye nyumba za watu, na nilikuwa na matumaini ya kufanikiwa, lakini hali yangu haikuruhusu kuendelea kwa sababu kufanya kazi kwa muda mrefu kulidhoofisha mwili wangu zaidi. Lakini niliendelea kuvumilia na baadaye nikaungana na kikundi cha waimbaji kiitwacho Muzirakisa Group.
Suubira nti olinneegaana bw'atambula mu nsi eno walaba nze nsinga, ate ki ekyakunyiza mbu onneegaane?
Ilipofika zamu yangu ya kuimba, watu wote walikuwa wakinicheka, jambo ambalo lilinikera sana, lakini halikunivunja moyo wangu. Katika ukuaji wake, kuna baadhi ya wanaume wakaanza kuvutiwa naye, na hapo ndipo mwanaume mmoja alipomvizia na kumchumbia. Walitamani kuishi pamoja huku akiendelea kupambana na maisha, lakini mwisho wa siku mwanaume huyo alimpa mimba.
Omusajja.
Wakati mume wangu alipojua kwamba nina ujauzito wake, nilidhani ni habari njema kwake, lakini kumbe haikuwa hivyo, kwa sababu mume wangu aliamua kunitelekeza na kuniacha nikiwa mjamzito. Nilibaki nikiwa nimevunjika moyo na kukabiliwa na jukumu kubwa la kuwa baba na mama kwa wakati mmoja. Mambo yalizidi kuwa magumu, na kikundi nilichokuwa nikiimba kilinifuata na kunisaidia kwa kiasi fulani cha pesa, na ikafikia muda tukafanya mazoezi mengi sana ya muziki, kisha tukafanya matamasha mengi, jambo lililonisaidia kupunguza msongo wa mawazo na pia kupata kipato. Kwa kiasi fulani akaanza kupata afadhali ya maisha, lakini baadaye mwanaume mmoja alikuja akambaka na kumwacha mjamzito kwa mara ya pili, na ilikuwa ni majira ya usiku, na yeye alikuwa hajamuona vizuri mwanaume huyo wakati akimbaka. Hadi leo hajui baba wa mtoto wake wa pili ni nani. Na tukio kama hilo lilitokea tena miaka michache baadaye, na hapo ndipo alipopata watoto watatu kutoka kwa baba tofauti. Mwanaume mmoja aliingia kwa siri ndani ya nyumba niliyokuwemo na kunilazimisha kufanya tendo la ndoa. Sikuwa na mume na nilikuwa nimekaa muda mrefu bila kukutana na mwanaume yoyote kimwili. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wakati wa kunibaka nilikuwa nikifurahia sana. Hiyo ina maana kwamba nililitaka tendo hilo, na ndio maana sikupiga hata kelele kuomba msaada, bali nilimwacha afanye alichokuwa akitaka. Aliniacha nikiwa mjamzito. Leo hii yeye ni mama wa watoto watatu. Wa kwanza ana miaka 14, wa pili ana miaka 3 na wa mwisho ana miaka 2, na anahangaika Kuwahudumia akiwa kama mama mlemavu asiye na mwenza, jukumu ambalo ni gumu kwa kina mama wengi, lakini linakuwa gumu zaidi kwa mtu mwenye ulemavu kwa sababu kuna mambo mengine hawezi kufanya kutokana na udhaifu wa mwili wake. Sijawahi kupata nafasi ya kumwona baba yangu na wala simjui. Nilikuwa nikimjua mama yangu tu, lakini alikufa zamani sana bila kuniambia mengi kuhusu baba yangu. Kama ningekuwa na taarifa zaidi kumhusu, basi ningemtafuta. Kwa bahati mbaya, watoto wangu nao wanapitia maisha haya haya ambayo mimi niliyapitia kwa sababu hawamjui baba yao.
Baby face gye nina emmazeko emirembe kwesa n'eriiso lye mulungula ne kata kyatula.
Bw'otandika nange bwe nzina.
Kwa sasa anaishi kwa kuimba akiwa na kikundi ambacho ametutajia hapo awali, lakini hakipati pesa ya kutosha kumsaidia kulea watoto wake, na ndio maana aliweza kuomba msaada baada tu tulipokutana naye ili aweze kulipa ada ya shule na mahitaji mengine muhimu kwa watoto wake.
Nawadiala njagitwala.
Jina langu ni Faida. Mimi ndiye niliyemsaidia Babyface kujiunga na kikundi chetu kwa ajili ya shughuli za kuimba. Nilimkuta kijijini tulikokuwa tumefanya onyesho moja hivi. Kulikuwa kuna watu wengi sana ambao walikuwa wakimzuia kuangalia kwa urahisi tamasha hilo. Hivyo nilihakikisha anaona vizuri na ndio maana nilimuita juu ya steji. Baadaye tulikuwa na mazungumzo marefu sana na alikuwa na nia nzuri ya kutaka kujiunga nasi. Ingawa alikuwa akionekana mdogo kwangu, lakini baadaye niligundua kuwa ni mwanamke mtu mzima. Na baada ya hapo ndipo nikamtambulisha kwa wanachama wengine waliomcheka mwanzoni, lakini baadaye wakampokea kwa moyo wa upendo. Haikuwa rahisi. Nilimfundisha kila kitu kuanzia kucheza na alijifunza mbinu nyingi za kuweza kuperform vizuri na watu wengi walikuwa wakivutiwa naye. Tuliimba pamoja kwenye harusi, sherehe mbalimbali, kufanya matamasha na kupata pesa, lakini mambo yalivurugika kwa sababu ya ukosefu wa fedha za kutosha, hivyo tukalazimika kusitisha kufanya maonyesho mbalimbali. Anasema Florence ni mwanamke mchapakazi ambaye siku zote yupo tayari kutoa juhudi zake zote katika kufanya kazi. Ndio maana ilikuwa ni rahisi kushirikiana naye tangu mwaka 2016. Ingawa baadaye aliweza kupata mimba ya pili na ndipo Faida akamrudisha nyumbani, lakini baadaye akamrudisha tena kwenye kikundi. Maisha yao hayakuwa mabaya hadi mlipuko wa ugonjwa wa korona ulipotokea, na kama unakumbuka kipindi hiko biashara ilikuwa ni ngumu mno, jambo ambalo lilichangia kufungwa kwa biashara yao kwa muda na kupelekea changamoto kubwa sana kati yao. Faida anasema kwamba rafiki yake anahitaji msaada, anajitahidi kulima lakini mavuno hayatoshi kukidhi mahitaji yake yote. Hivyo aliweza kuomba mtu yoyote amsaidie mama huyu mwenye watoto watatu. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, baada ya kukutana na Florence aliweza kuomba msaada kwa watu wanaomtazama. Unataka kujua ni kipi kilijiri baada ya kuomba msaada? Usisiti kukaa karibu nasi kwa kusubscribe ili tuweze kukuletea mwendelezo wa hadithi hii. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.